Niliongea naye jana, alinitafuta akawa ananiomba ushauri, basi tukaongea. Kwenye zile voice alizonitumia aliniambia kwamba huyu mwanaume anampigiaga video call mpaka kwenye misiba. Yaani anaweza akamwambia like, "Baby, naenda msibani, tumepata msiba hapa mtaani kwetu." Baby anapiga simu msibani, anataka kuhakikisha kama mwanamke yuko kweli msibani. Msichana anakwambia, "Da Neema, sina furaha ya maisha, sina amani. Simu yani akimiss call yangu moja tu nitatukana matusi, nitaambiwa nilikuwa kwa wanaume wengine, sijatulia, nikae nitulie. Ndio maana mwanamke akipata mwanaume mzuri anashindwa kutulia. Nabaki kujiuliza mbona nilikuwa tu chooni na ndio maana nikamisi hiyo call. Anataka niende na simu mpaka chooni." Dada, mwanaume anapiga video call mpaka niko chooni na poop. Mwanaume anataka nipokee simu chooni video. Nimemwambia, my dear, huo ni utumwa. Mwanaume wa hivyo ni narcissist. Wewe unaweza ukachukulia poa ukafikiri ni upendo, hakunaga upendo wa namna hiyo. Yaani ukishaanza kuona mwanaume ana vitu kama hivyo, hataki, yani yeye calls zako anazimisi sana. Unaweza ukampigia simu mara tatu mara nne hashiki, lakini wewe akimiss call yako moja tu ni lawama, ni unatukana, unaambiwa malaya, labda ulikuwa na wanaume zako, mbona ushiki simu, unanidharau. Huyo mwanaume hakupendi, baby girl. 2026 angalia unakuwa kwenye mahusiano na mwanaume wa aina gani. My dear, ukiona tu red flag hata moja, achana na huyo mtu. Wanaume wazuri bado wako huku nje, baby. Huku nje kuna wanaume wazuri. Kuna mwanaume wako ambaye atakupenda just the way you are, atakurespect. Acha kukaa na mtu ambaye ana my insecurities, atakuharibia utu wako.